Leo ni siku nyingine tena, chama cha Alliance for Democratic Change kina jambo la kuzungumza na Watanzania kupitia nyie waandishi wa habari. Nafikiri mnatambua ni kipindi cha miezi 7 ama 6 baada ya uchaguzi mkuu tumekuwa tuko kimya kidogo kutokana na kuangalia upepo unavumaje, na sasa tumeona ni wakati mwafaka wa kuweza kuzungumza na Watanzania kupitia waandishi wa habari. Chama chetu cha Alliance for Democratic Change ADC kilifanya kikao cha kikatiba cha kamati tendaji mnamo tarehe 24, 25 na 26 Aprili 2021 katika makao makuu ya chama Buguruni jijini Dar es Salaam. Kikao hiki kiliongozwa na mwenyekiti wa chama chetu taifa Mheshimiwa Ahmad Rashid Mohamed, ambapo tulipata wasaa kujadili maeneo mbalimbali kutokana na changamoto ambazo chama kimekutana nazo pamoja na taifa kwa ujumla. Agenda 8 ziliwasilishwa katika kikao hicho na kujadiliwa. Salamu za pole. Kama nilivyotangulia kusema kwamba tuna miezi 7, kwa hiyo kuna mambo mengi yamepita hapa. Kwa hiyo chama kimekaa kikao cha kikatiba, lazima tuonyeshe namna ambavyo na kiongozi wa nchi aliye madarakani. Tunasema pole sana Mheshimiwa Rais na kwa wanafamilia wa marehemu Dr. Magufuli akiwemo Mama Janet Magufuli. Lakini pia tunakuja kupongeza kwa sababu ya kuapishwa kwa Mama Samia kuwa rais wa nchi. Kwa niaba ya chama, kamati tendaji inatoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, tunampongeza Mheshimiwa Dr. Filipo Isdor Mpango kwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. ADC inawatakia kazi njema katika majukumu yao mapya. Kipekee tunampongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kusimamia katiba ya Zanzibar kwa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa na kusimamia vilivyo. Kama mnakumbuka, katiba ya Zanzibar inaeleza wazi kwamba chama kitakachofikia asilimia 15 kinajumuishwa kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Asilimia 10. Kwa wenzetu wa chama cha ACT Wazalendo wamefanikiwa kufikia asilimia zaidi ya asilimia 10 katika uchaguzi uliopita ambao walipata asilimia hizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwinyi ametekeleza matakwa ya kikatiba. Chama chetu kimeona katika kikao cha kamati tendaji kiweze kutoa pongezi na kumshukuru kwa kutimiza wajibu wa katiba. Taarifa ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Chama cha ADC kitaendelea kusimamia sera yake ya msingi ya kutambua uwepo wa Mwenyezi Mungu. Hivyo manabii wake wa utawala uliopo tunaunga mkono na kutoa ushirikiano katika ujenzi wa jamhuri yetu. Wajumbe wamejadili kwa kina na tumeafikiana kwamba kamati tendaji tunapenda kumpongeza Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga na Mheshimiwa Shoka Hamisi Juma kwa kupeperusha bendera ya ADC kwa mwaka 2020 kama wagombea wa nafasi, kwa sababu ni kikao cha kwanza cha kikatiba kuwapongeza wagombea wetu ambao wamepeperusha bendera upande wa Tanzania bara na upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kamati tendaji inawapongeza wagombea wote waliojitokeza katika uchaguzi mkuu uliopita na katika kugombea maeneo ya nafasi mbalimbali nchini kote kwa tiketi ya chama chetu. Kamati tendaji inataka baadhi ya watumishi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kujitathmini kama wana uhalali wa kuendelea kuwepo katika nyadhifa zao. Ndugu zangu waandishi, kama mnavyofahamu, malalamiko yalikuwa mengi sana baada ya uchaguzi mkuu uliopita. Wengine wamediriki kusema hawatashiriki tena uchaguzi kama hakutakuwa na katiba. Na hawa walikuwa wenzetu wa chama cha CUF kupitia Profesa Lipumba alitamka wazi kwamba maumivu yaliyopatikana katika uchaguzi ni makubwa na chama chetu hakitashiriki uchaguzi wowote mpaka katiba itakapobadilishwa. Lakini juzi tumesikia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanasema na wenyewe hawatashiriki uchaguzi mpaka katiba itakapofanyiwa marekebisho au katiba mpya. Lakini sisi katika eneo hili tunaona wenzetu wamekwenda haraka sana, kwa sababu nguruwe ukimsusia mihogo anaimaliza yote. Sisi tunaona kauli hizi ni za kuwanyima haki wanachama wao ambao katiba zao zinasema Wana haki ya kuchagua au kuchaguliwa. Lakini pia hata katiba hii ambayo tunayo kwa sasa inasema mwananchi ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Tunaomba walegeze haya masharti kwa sababu CCM sio wa kuwategea. CCM unaweza ukategea ukaumia wewe, ukiwasusia wenzako wanafurahi hawajuti. Kwa hiyo tunawaomba wenzetu kwa kauli hizi waweze kulegeza msimamo. Ndio maana ADC tukaja na falsafa ya kwamba wale watumishi wa tume, kwa sababu tume ni taasisi, watumishi wa tume wajitathmini kama wana haki ya kuendelea katika nafasi zile, kwa sababu Mwalimu Nyerere alikuwa na maneno anayonukuu, anasema waziri mkuu wa Uingereza wa miaka hiyo alisema kwamba ikifika hatua umetuhumiwa tu, hata kama hukuonwa, basi ni ukituhumiwa tu kwamba wewe waziri ni malaya, basi hata kama hujafanya huo malaya jiuzuru. Angalia Mwalimu Nyerere alivyokuwa na falsafa za ustaarabu katika kuendesha shughuli za watu. Sasa sisi chama chetu huwa hakina kauli hizi za ukakasi. Unaposema huingii kwenye uchaguzi, maana yake umewanyima wanachama wako demokrasia, na wewe ni chama ambacho kinajenga misingi ya demokrasia. Sisi tutaendelea kupambana, lakini katika kupambana kwetu tunataka chombo ambacho kimesimamia uchaguzi, viongozi wake, kwa sababu tume ni taasisi, wajifanyie tathmini kama wana haki ya kuendelea kuwepo katika lile eneo. Nafikiri ndio mantiki ya hii wajumbe wa kamati tendaji walioliangazia. Aidha, makosa yaliyojitokeza wakati wa uchaguzi mkuu na maandalizi yake, kamati tendaji inaitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuyafanyia marekebisho haraka ili kasoro hizo zisijirudie katika chaguzi zijazo. Sisi wakati wa kutafuta wadhamini wa mgombea tulienda wilaya moja ya Kilosa. Mkurugenzi alipokea fomu za mgombea urais wa chama chetu cha ADC, akazifungia, akaenda likizo siku tatu. Mpaka siku moja kabla ya uteuzi tukawasiliana na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ndio akasema kama hataki nazo ziacheni, njoni mjaze ambao hazina muhuri wa mahakama, yeye ndiye atajibu. Baada ya kupigiwa simu mkurugenzi wa Kilosa ndio akazitoa zile fomu akiwa hajaweka saini yoyote, kumaanisha kwamba lile zoezi yeye halitambui. Tume kwa sababu ina mamlaka, kwa sababu tulitoa taarifa mapema ya kimaandishi, fomu zetu zikawa zimefanikiwa kupitishwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa hebu angalieni, mkurugenzi wa halmashauri ana mamlaka ya kuzuia fomu za mgombea wa urais. Kabla hatujafika kule tume, huku chini tayari kuna viatu vinaendelea. Huu ni mfano mmoja ambao tumeona tuwaambie tume wenzetu wajitathmini. Kwa hiyo tumetaka haya makosa haya madogo madogo ambayo yamejitokeza wakati wa maandalizi ya uchaguzi wenyewe basi yarekebishwe ili chaguzi zijazo mambo kama haya yasije yakajitokeza. Lakini sisi hatutasusia uchaguzi, tunaingia kwenye uchaguzi huo kwa sababu demokrasia ni mchakato, sio kazi ya siku moja umemaliza. Kwa hiyo ndio maana tunasema makosa yaliyojitokeza wakati wa uchaguzi mkuu na maandalizi yake, kamati tendaji inaitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuyafanyia marekebisho haraka ili hayo kasoro hizo zisiweze kujirudia katika uchaguzi ujao. Hali ya kisiasa nchini. Kamati tendaji ya chama inaridhishwa na hali ya kisiasa inavyoendelea kwa sasa, kwani tunaanza kuona mwanga. Aidha, inatilia mkazo eneo hili ili kuleta ustawi wa jamii yetu ya wapenda mabadiliko. Wenyewe mmeshuhudia Mheshimiwa Rais katika hotuba zake mbalimbali, ziwe hotuba za wazee, ziwe hotuba za kuapisha makatibu wakuu, ziwe hotuba za kwenye bunge, anasisitiza ustawi wa kijamii kupitia demokrasia. Sisi ADC kwa namna tulivyotazama eneo hili tumeona tuna mwanga katika hali ya kisiasa kwa upande wa kidemokrasia. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Rais eneo hili aliweze kulitilia mkazo. Kamati tendaji inamuomba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuahisha suala la kutaka kukutana vyama vya siasa ili kustawisha mfumo wa demokrasia katika nchi yetu kama alivyokuwa anasisitiza katika hotuba zake mbalimbali. Alizungumza kwamba katika kuhakikisha anaweka sawa mambo atakutana na viongozi wa vyama vya siasa. Kwa hiyo chama chetu kimeona katika ajenda ya hali ya kisiasa, basi tumuhimize Mheshimiwa Rais hili jambo alifanya haraka, lisisubiri uchaguzi na karibia ndio tunakimbizana kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Akutane na viongozi hawa mapema au vyama akutane navyo mapema ili tuweze kuona tunawezaje kuongoza siasa zetu zisilete shida, watu kusemana vibaya, watu kutuhumiana. Kamati tendaji ya chama imeona swala hili limkumbushe Mheshimiwa Rais aweze kulifanya katika wakati huu ili tusichelewe kujipanga na chaguzi zijazo, lakini watu wawe na ridhaa pande zote.